Ya mambo vipi watu wangu, kama kawa ni TRT au sio? Na sasa tumerudi tena fire sana zaidi ya jana, ama vipi? Na siku ya leo mtu wangu niko na Mr. Wote ndani ya BMTV Kenya.
Yeah.
Mtu wangu, tegea tukupiga story. Nakuaje Wote bwana?
Ah, mambo poa vipi?
Yaani kati ya majina yote uliamua kuchagua Mr. Wote.
Mr. Wote.
Eh.
Hilo ndo jina langu, Mr. Wote.
Nafikiri ukiwa shule ulikuwa unapenda sana ile story ya Yakobe alipoenda kujiita Mr. Wote wakienda mbinguni.
Nani alikwambia?
Mbona ukaamua kujiita hivyo ndugu yangu?
Eh, wewe ni nabii ama manake, yani unaongea kitu ambacho ni hicho hicho ambacho ndicho nilifanya mpaka nikaitwa Wote
Kwa hivyo that is the origin ya hiyo jina lako.
kabisa.
Sawa Mr. Wote, wewe najua wewe ni msanii, wewe unaimba, wewe ni comedian, wewe ni fundi. Hebu tuambie ulianza lini arts zako? Sanaa yako ulianza lini?
Ya mimi sanaa yangu nilianza 2004.
Ulikuwa wapi hiyo time?
Nilikuwa shule,
Shule gani?
ilikuwa niko primary school class 8, Madunguni Primary School.
Madunguni Primary School. Kwa hivyo ulisomea Madunguni.
Yeah, kabisa.
Ehe, ikawaje maisha Madunguni?
Ya maisha Madunguni ilikuwa tu hivyo tu kawaida, japo ni maisha mashambani kidogo, lakini niling'ang'ana tu na elimu, nasoma mpaka nikamaliza.
Ulimaliza mwaka gani?
Madunguni nilimaliza 204, nikaingia seko, nikamaliza 208.
Ya Seko ulijoin Seko ya wapi?
Nilikuwa Ribe.
Ribe Boys.
Yeah.
Ni mwaka gani huo?
Nafikiri kama 209.
Ya Ribe ni shule kubwa bwana, tunaheshimu sana hapa Coast na hata Kenya nzima. Maisha ya Ribe yalikuwaje?
Maisha ya Ribe yalikuwa tu kama maisha ya shule zingine.
Eh.
Yeah, japo kielimu Ribe iko juu, lakini niwe umeenda na elimu, unataka elimu.
Je, huku kwa act ulianza ukiwa shule ama ni baada ya shule?
Wakati nilianza nikiwa shule, mimi niko natural born comedian, natural
Natural comedian by nature.
by nature
Kwa hivyo ukiwa shule ulikuwa una act comedy.
kabisa. Kwa shule ilikuwa na comedy. Kukaja ile mambo ya kuimbia wale waheshimiwa, wanakuja mnawaimbia, wanampea zawadi, vitu kama hizo. Sasa ndo pale nikaanza kuwa msanii wa kuandika mashairi mwanzo, mpaka nikaanza kuyaleta upande wa kurap, mpaka saa hii mimi ni rapa
Ya pengine tukirudi tukibakia pale pale Ribe, katika acting zako ulifikia wapi? Ulienda mpaka category gani?
national
National level. Ukiwa una act kama nani?
kama baba.
Kama baba.
Ndio.
Mchezo wenyewe unaitwaje?
Yeah, Ribe tumecheza michezo mingi. Mbali na hiyo michezo ambayo tuliicheza, hatukuwahi kuishuti ile michezo, unaona. Lakini baada ya shule sasa maisha ya nje ndio tulikuja tukacheza michezo ambao kuna mchezo ambao ulihit sana, mpaka umechezwa Maisha Magic, ukachezwa K24, na ukachezwa radio zingine hizi local TVs ambazo tuko nazo hapa Kenya. Naitwa Kolowa.
Koloa nishaitazama
Yeah. Kolowa mimi ndo nilikuwa kama cosmaker pale. Mimi ndo nilileta ile vita ya yule mtoto sasa ikawa hatakikani kila mahali.
kila mahali.
Yeah. Mimi ndo nilikuwa baba ya yule aliyezaa yule mtoto.
Kwa hivyo transition ni kuwa ulikuwa comedian ukiwa high school, Ribe Boys.
Yes.
Ulipotoka Ribe Boys ukaendelea kuact mpaka ukaja mkatoa Koloa.
Yeah. Ndio.
Koloa uliact kama nani?
Kama baba.
Kama baba pia vile vile kutoka shule mpaka ya.
Yeah. Kama baba.
Alafu
Halafu wakati nikiwa mitaani kama comedian, kama mwanasanaa pia nikawa najifundisha, niko chuo cha ufundi najifundisha mambo na kujenga tiles.
yeah.
Yeah.
Kwa hivyo pia wewe ni fundi wa kujenga tiles.
Mi pia ni fundi wa kujenga tiles.
Na nikurudishe nyuma, wakati umetoka shule na umeanza kuact, je, uliact peke yako ama ulijiunga kwa kikundi fulani?
Nilijiunga kwa kikundi fulani. Nilijiunga kwa kikundi chengine inaitwa Exodus Malindi. Hicho kikundi tulikuwa watu kama 20 hivi. Na kila mtu alikuwa na pati yake pale. Lakini mimi pati yangu ilikuwa ni ya baba. Mimi huwa hata tukiwa kwenye mazoezi, jina ambalo linatambulika sana naitwa Baba.
Baba,
Manake kila mchezo ukitokea kulikuwa hakuna mzee. Katika wale vijana wote ambao walikuwa pale, mimi ndio nilikuwa nimewazidi
wewe ndio baba, ndio mzee. Kwa hivyo unapewa position ya baba.
pati ya baba.
Na bado Exodus iko ama ilififia?
Yeah, Exodus bado ipo. Kuwa kuna changamoto ya corona ndo imefanya paka fans, manake Exodus ilikuwa ni CBO. Na CBO ilikuwa inategemea funds kutoka kwa USAID, kwa Africa, no, mashirika tofauti tofauti, NSK, unaona. Lakini kwa sasa hali imekuwa ngumu mpaka funds sasa haziingii tena. Na unajua ni vijana, lazima kila mmoja atafutie mtoto wake na familia yake. Unaona? Kwa hivyo Exodus iko, ni vile tu saa hii kila mtu yuko mbio kimaisha.
Iko. Kwa hivyo wewe ni comedian, ilikuwaje kuwaje hata ukajipata kwenye usanii wa kuimba?
Ndio. Yeah, kuwa comedian ni hivyo tu, si hivyo tu kuwa comedian, bali mimi ni comedian na mimi ni mwandishi. Unaona?
Kati ya hizi talenti zote ambazo umezitaja uko nazo, ni gani ambayo ungependa kurithisha mtoto wako?
Kusema kweli sitaki kurithisha mtoto wangu kuimba.
Kwa nini?
We, kuimba ni kazi ngumu sana. Kwa sababu ukiwa wewe ni msanii wa kuimba, ukikosewa na mwenzako, kwa akili umekuja kitu, una kiframe. Ukija mwingine akikosea, kwa akili kumekuja kitu, una kiframe. Sasa ile frame ya ule huyu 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 huyu, ukichanganya hivi umetoa nyimbo. Unakuta umeimba huyu, ukaimba huyu, matendo yake venye yako huyu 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 huyu. Kwa sababu mimi muziki wangu nimebase, sijabase sana na kuimba mapenzi. Unaona, nimebase na kuimba mazingira na tabia za watu.
Na tabia za watu
Unaona? Niko upande huo. Kwa hivyo hata ukiangalia ile nyimbo ya Imekula Kwao,
imekula kwao,
nilitaja baadhi ya wasanii na vile walivyokuwa wakifanya zamani.
ya wasanii. Unanifikisha mahali ambapo ilikuwa nikuulize baadaye, lakini itabidi nikuulize sasa hivi kuhusu hiyo nyimbo.
Ndio. Yeah.
Wakati ulitoa ile nyimbo, wasanii ambao uliwataja na tabia zao walipokea vipi?
Ndio. Ndio. Ya, kusema ukweli mimi ilibidi wakati huo baada ya hiyo nyimbo nilishatoka, ilibidi niwe natembea na bodyguards. Manake kwa mitandao walikuwa wananitafuta sana.
Wanakuwinda? Ni kina nani walikuwa wanakutafuta sana?
Kuna huyu jamaa anaitwa Mr. Kisauni alikuwa akinitafuta sana, lakini kufikia saa hii tumekula peace.
Sema best
Tuko mabeshte. Alafu kuna huyu jamaa anajiita Kraba huyu.
akraba
Clean Art. Pia yeye naye tumetafutana sana mpaka kufikia saa hii, pia naye saa hii ni beshte yangu, maanake hata ilibidi nikatengeza ile studio yake, unaona zile tile pale mimi ndo nilimdesignia Pillar Works.
Bila works unaongea.
Yeah, Pillar Works. Mimi ndo nilidesign hiyo.
Wow. Kwa hivyo kulikuwa na bifu fulani kwa sababu ya hiyo nyimbo.
Hiyo. Kwa sababu ya hiyo nyimbo.
Sawa sawa sawa. Hebu kabla tuende mbali, kuna issue fulani ambayo nimesikia imekutokea kuhusu wife wako, nasikia amekuramba akaenda na kila kitu bwana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hebu tuelezee ilikuwaje?
Yenyewe alikwambia hajakosea, kama ulisikia hivyo ndivyo ilivyotokea, lakini nadhani alikwambia full information.
Ilikuwa lini hapo?
Nafikiri kama kitu tarehe 25 hivi
Mwezi wa 9, wa 8, wa 8, eh?
mwezi wa 8. Tarehe 25 hivi mwezi wa 8 kama
Tuambie ilikuwaje?
mimi nilienda job, kuja usiku kutoka job ya Ya time za kulala kidogo tukatafutiana kimaneno pale. Kila mtu akawa amenuna kivyake. Nilipofika asubuhi mimi nikachomoka, mimi nikaenda zangu kazini.
Kazi kama kawa.
Yeah. Na nilikuwa nasafiri nikaenda Kilifi, nikaenda kukaa 4 days huko, lakini niliporudi nilikuja kukuta nyumba hakuna kitu.
Imebebwa vyote.
Vyote vimebebwa.
Na alikuwa amekuarifu
Hakuniarifu, lakini kwa sababu nilitoka kwa nyumba tukiwa hatuko kwenye
mustakabali mzuri.
mstakabali mzuri, hapo ndo kulikuwa na shida. So yeye akaamua, akaona hivyo ndivyo ambavyo anaweza akafanya, na akaridhika rohoni mwake, akafanya
Kwa hivyo kila kitu kimeenda, hata nguo zako
kila kitu. Alibeba kila kitu. Nilikwambia ni kila kitu, alibeba kila kitu. Nyumba nilikuja kuikuta haina kitu ndani.
empty. Na
Imekuwa ni holi, imeanza echo.
wa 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 wa. Na ukafanyaje eh?
Yeah, mimi sikuchukua hatua ya kwenda kuripoti polisi, wala sikuchukua hatua yote ile mbaya. Unaona? Nilijikaza kiume tu na nikaamua kuanza life, nikanunua kitu ambako naweza lalia ili nianze, lakini nyumba ikawa imekuwa kubwa, ninataka nihame kwa ile nyumba.
Tena uende mahali pengine padogo.
Ni nyumba ndogo amba nianze ili nikifikia tena pale ndo nitahamia kwa nyumba kubwa kama ile.
Eh. Wa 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 wa. Eh.
Unaona? Lakini siku hiyo hiyo mimi nikapost kwa social media, nikasema asante, japo hukunikata mikono, lakini naomba uliye naye akutunze zaidi nilivyokuwa nakutunza mimi. Yeah.
Mwanaume wanaongea. Ehe.
Na watu waliongea mengi kwa social media, kwa Facebook account yangu kama Man Wote, watu waliongea mengi. Mwisho wa siku yeye pia yakafikia kumfikia, akaamua wacha arudi tuje tuyaongee.
Akarudi tena.
Akarudi tena.
Ehe.
Unaona? Sasa aliporudi kuja kuyaongea sasa, ile siku aliyokuja, siku ya pili yake mimi nikaanguka na pikipiki.
Ukaanguka na pikipiki.
Nikaanguka na pikipiki nikiendesha.
Ukiendesha.
So nikawa ni yani ni kama ambaye nikawa sijielewi yani.
Ujielewe.
Yeah.
Unahitaji msaada.
Yeah. So hapo kufikia hapo ndo ikawa nikaambe tunaanza tena maisha mapya na yeye, kwa sababu nilikuwa nahitaji msaada.
Na yeye. Wa wa wa. Ehe.
Si nimeanguka, ni mgonjwa, niko hospitalini.
Hauwezi kufanya chochote.
Sina chochote ambacho naweza kufanya.
Naye akaingilia hapo.
Na yeye akaingilia hapo. Akaniuguza. Nilipopona mimi nikapata kazi tena, nikarudi kazini.
Ehe.
Kurudi kazini nikaenda kukaa siku 3 kazini. Kurudi kwa nyumba akawa ameregesha vile vitu vyote, amerudisha vyote tena kwa nyumba.
Amevirudisha kwa nyumba. Ameamua kurudi kuanza maisha tena.
Ameamua kuanza maisha mapya tena,
Ehe. Mwanaume akakuja akakuta vitu vyake vimerudi.
viko ndani.
Haya, ukafanyaje?
Wajua mapenzi bana, mapenzi ni kitu chingine ambacho hata huwezi elewa.
Achana nayo.
Sioni hapa kuna shule ya mapenzi na sioni kuna mtu ambaye anasema ana ujuzi wa mapenzi.
Eh.
Mapenzi yameshinda walimu, yameshinda madigrii, yameshinda watu na masomo yao.
Mapenzi ni shule yao wenyewe.
Mapenzi ni shule ambayo sijui niseme nini yani. Manake si kuongea chochote kwa sababu manake nampenda, japo kuna hizo sintofahamu ambazo anazifanya, lakini mimi nikaamua tu wacha ikae, ninyamaze tu, niishi hivyo hivyo. Wanasema siri ya ndani
Aijuaye ni aliye ndani, haifai kutoka nje.
ndio hivyo basi, ikawa ni siri yetu ya nyumba sasa.
Ikawa ni siri yenu ya nyumba sasa. Kwa hivyo mkawa ndio umeanza maisha upya.
Tukaanza tena upya.
Mpaka saa hii yani tuko katika mahusiano mapya.
Usicheze na mapenzi mtu wangu. Wanasema mapenzi yanaweza kuhamisha milima.
Lakini immediately nilipokuja kukuta nyumbani kumesombwa kila kitu, mimi nikaingia studio.
Yalimzengua wote. Studio kuimba.
Na nikiwa na hisia kali sana.
Ukatoa ngoma.
Nikatoa ngoma. Kwa hivyo hiyo ngoma iko njiani inakuja.
Ngoma inahusu nini?
Ngoma inahusu alivyofanya vile tulivyoishi mpaka kufikia pale, akabeba akaenda. Story ikawa imeishia hapo.
Mwanaume anaimba nyimbo.
Ngoma inaongea kuhusu
Mwanaume akiingia studio kuimba nyimbo kuhusu maisha yake baada ya kutendwa.
maisha ya mapenzi niliyoishi na mke wangu mpendwa.
Ehe. Baada ya kutoka studio
Baada ya kutoka studio ndio hiyo nikaingia. Siku ya pili yake nikajikuta nimeshikwa off guard, anapiga simu nikajia kwa Radio Jahazi.
Radio Jahazi
Yeah. Kwa hivyo kuhusu issue hiyo hiyo tu.
kuhusu ishu hiyo hiyo na
Maanake watu walifuatilia, waliuliza sema fuatilia bana, tunaona message kadhaa, message kadhaa, message kadhaa, lakini kufikia jana tukaona ujumbe mwingine tofauti wa kuwa wewe umeanguka na pikipiki. Sasa tukashindwa ni nini inaendelea.
scandal baada ya scandal.
Mashabiki wako wanakuuliza, wanataka kujua what is going on. Maanake tunaona kila kukicha ana ujumbe mpya, kila kukicha ana ujumbe mpya, lakini huu wa kuanguka bana, umetushtua zaidi. Kuna nini inaendelea? Unaona, ndo nafikiri ni hivyo vile nimekuelezea.
Na sasa hivi unaishi vizuri basi,
Ya, sasa unajua kilichobaki ni kuishi kama waigizaji tu. Maanake kama nilivyo mimi ni mwigizaji na yeye ni mwigizaji, basi tu wacha tunaendelea kuigiza tu.
ndoa ya waigizaji, acha muendelee kuigiza. Ni movie inaendelea.
Wacha tuendelee kuigiza tu. Yeah, hivyo.
Mpaka sasa hivi ulipotoka kwa nyumba umemwacha kwa nyumba, anakupikia, anakufanyia kazi zote kwa nyumba,
Nimemwacha kwa nyumba bila wasiwasi kabisa kabisa.
maisha mapenzi.
We ndugu yangu,
Na hii nyimbo tutarajie utaachilia lini?
hii nyimbo wacha tuseme hii wiki inayokuja.
Tunatamani sana itoke tusikie inasemaje. Hebu tudokeze kwa kifupi ngoma yenyewe.
Yeah, ngoma yenyewe
Haisemeki. Ni ngoma ina hisia.
haisemeki.
Hisia.
Ni ngoma na hisia.
Usije ukaanza kulia mtu wangu.
Ni ngoma na hisia. Kwa hivyo wacha tuisubiri.
Ni sawa sawa. Acha tuisubiri ifike utaachilia.
Wacha tuisubiri ifike wakati wake, alafu
Na kuna contest ambayo ilifanyika Malindi ni wiki moja iliyopita ambayo ilimalizika weekend Saturday iliyopita ya kutafuta msanii bora Malindi.
ndio. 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 Ndio.
Ijapokuwa ilirushwa mawe na watu wengi na hata pia wewe sikukuona kama one of the nominees, na watu wengi wakawa wanarusha mawe wakisema kuwa organization haikuwa fairly, sijui nani alifanya hivi alifanya hivi.
Yeah. Ndio. Ndio.
Kwako wewe mtazamo wako ni gani kuhusu hii?
Yeah, mtazamo wangu ni kwamba unaona Malindi hatuna ma stakeholders kwa upande wa muziki. Unaona? Hatuna washikadau. Unaona? Na hiyo contest ambayo ilitokea ilikuwa ni idea ya mtu mmoja. Unaona? Na yule mtu mmoja ile idea akaishukulia yeye kivyake yeye. Cha kustajabisha hakuichukua kwamba yeye hii ni ya wasanii wangu wa studio yangu, wacha niwapime nguvu wasanii wa studio yangu. Akaifanya ni wasanii wa Malindi wote, ili hali wasanii wa Malindi wako wengi, lakini hakuwachagua wote wale wasanii wa Malindi, akachagua wale wake wale studio.
Wake peke yake.
Yeah.
Pengine tunamzungumzia nani
Clean Heart. Yeah.
ambao ni manager wa Pillar One.
Ni manager wa Pillar Works. Yeah, manager Pillar Works.
Lakini kuna baadhi ya wasanii ambao niliwaona pale ambao sio wa Pillar One, kama aliyefanikiwa kuwa mshindi Young Vita sio wa Pillar One, kina Angie Fresh na baadhi ya wasanii, hata Beka the Boy nilimuona kama one of the nominees.
Ndio. Ndio. Yeah. Okay, wacha ni kwambie kitu.
Mi naweza kuwa mimi sifanyi muziki Pillar Works, lakini nafanya kazi na Pillar Works. Unaona? Hata wewe unaweza kuwa wewe hufanyi muziki Pillar Works, lakini hata ikawa Pillar Works ndio imekutuma kuja kunihoji mimi, wajue kilicho ndani ya moyo wangu ni nini.
Na ni nini?
Unaona? Kwa hivyo ukisema Njita hafanyi kazi na Pillar Works ni wrong. Njita anafanya kazi na Pillar Works. Hafanyi muziki Pillar Works, lakini anafanya kazi na Pillar Works.
Anafanya kazi na Pillar Works.
Yeah, kwa sababu hata hizo video kama zinashutiwa na Pillar Works, although hawaweki ile nini ya Pillar Works, Njita yuko under management, lakini sasa wao ndo wanashirikiana kufanya hiyo kazi za Njita. Unaona? Lakini kufanya muziki Pillar Works, afanya muziki Pillar Works. So Njita ni msanii wa Pillar Works. Unaona? Beka the Boy same same. Wajua Beka the Boy, Clean Heart, wasanii wa zamani ni kujituma tu, mtu anajituma na kuweka motisha kwa wale ambapo riziki inatoka.
Anatoka.
Unaona? So waweza anza hapa ikafikia level nyingine, huku kawa uko chini, huwezi enda huku. Unaona?
Na kulingana na wewe, ungetaka hii contest ihusishwe vipi? Yani organization ingekuwaje?
Mimi hii contest idea ni ya mtu mmoja, na yule mtu mmoja angalau angeamua kushare hii idea na watu wengine na wakaja pamoja hivi. Kusema kweli, Malindi kuna studio nyingi, ungechukua pale ukasema huyu ni gospel artist, halafu tukagawa in categories.
Category
Njita ni msanii wa kurap, hawezi itwa top musician, unaona, top rapper, unaona, top vocalist.
za top rapper,
Yani kuna vitengo tofauti tofauti, unaona. Mchukue Njita mlinganishe na mimi, sote ni marapa.
rap, shindano,
Tushindane. Huyu Njita na Mr Wote ni nani rapa mkali?
rapa mkali
Tuchukue Beka the Boy, tumchukue na Swanky. Swanky na Beka the Boy ni nani vocalist mkali?
kali,
Unaona? Tumchukue Poli Boss Queen, tumchukulie na Angie Fresh, female artist. Ni nani mkali?
nani mkali?
Unaona? Sio kuchukue wasanii wote wa yule ana rap, yule anafanya vituko zake, yule anafanya nini.
Mchanganyiko
Hatuna viongozi washikadau.
washikadau
Yeah, hatuna washikadau wa muziki Malindi.
Malindi,
Hatuna washikadau wa muziki Malindi. Unaona? Like kungekuwa na washikadau wa muziki Malindi, wangekuja pamoja washikadau wote, halafu wakaita wasanii. Wakasema sisi tumeamua tufanye mashindano. Mashindano yenyewe ni ya kutafuta top musician. Sasa hapo kila mtu angetoa jina lake, halafu wakaorodhesha, wakaweka kwa mtandao. Lakini kwa sababu ile kitu ilikuwa ni idea ya mtu mmoja, alifocus na wasanii wake moja kwa moja,
wasanii wake mwenyewe wa studio yake.
wasanii wake wa studio yake.
Mwanzo ni nani aliorganize hiyo contest?
Mimi nafanya kusikia, sijajua sana vile, lakini nafanya kusikia ni manager wa Pillar Works, mara ni aitwaje hii, kuna hii Malindi All Stars, Malindi All Stars, unaona.
All Stars.
So nikiangalia manager wa Pillar Works na huyu mwenye ana manage page ya Malindi All Stars ni mtu mmoja.
Ni mtu mmoja
Yeah, so nikiwa kaona sasa kama yeye ndo ametoa hiyo idea, alikuwa anafaa kama yeye ana hiyo idea angefuata ma studio owners wenzake, wakakaa chini, nipe wasanii wako, nipe wasanii wako, nipe wasanii wako, tuchangamshe hii Malindi kidogo, kwa sababu tunataka tufanye, tuwaweke kwenye mizani wasanii.
owners, lakini kwa hivyo yeye ndio alikuja na hiyo idea akachagua wasanii wake competitor, na lakini alishinda si msanii kutoka studio ya Pillar Works, alishinda nafikiri ni Young Jita, ambayo Young Jita sidhani kama ana record Pillar Works.
Yeah. Ndio Young Jita harekodi Pillar Works.
Lakini Young Jita anafanya kazi na Pillar Works.
Nafanya kazi na
Najua kuwa anaweza kuwa mimi hapa sifanyi mziki Pillar Works, lakini mimi nafanya kazi na Pillar Works. Kwa hivyo Young Jita na manager wa Pillar Works ni watu wako karibu. Unaona? Akawekwa kwenye list. Unajua kuna venye mtu una interact kama mimi na Clean Heart tumekuwa mabeshte toka kitambo. Clean Heart amesoma kwetu Kakuyuni, kwetu.
Kakuyuni kwenu
Clean Heart amesoma kwetu Kakuyuni Boys pale ndo amesoma Clean Heart, na tumejuana kitambo Clean Heart, eh?
boys,
Na Clean Heart tumefanya kazi, nimefanya kazi na Clean Heart. Unaona? Kwa hivyo pia mimi nimefanya kazi Pillar Works, lakini si kazi ya muziki. Yeah.
Ni kazi nyingine za kuhusiana na mziki,
Kazi no, mimi nimeact movie inaitwa Uzito wa Hisia.
naijua vizuri sana.
The first man ambaye anaonekana pale si mwingine ni mimi.
Mr.
Mimi ndo naanzisha ile movie nikiwa kwenye bar nafagia fagia, unaipata mimi.
Wote naipata vizuri sana.
Kwa hivyo nikwambia mimi Njita hafanyi muziki Pillar Works, lakini anafanya kazi na Pillar Works, huwa ina uwezekano ikawa hivyo. So yeah, alileta idea nzuri kweli, lakini hakufuata wenzake ili waone wataiboresha vipi ile kitu ili hii Malindi kidogo ichangamke.
Kwa hivyo kwa mtazamo wako naona ni kuwa procedures ambazo zilikuwa zinatakikana kufuatiliwa hazikufanywa
Yeah. Na hazikufanyika kwa sababu ya ukosefu wa washikadau Malindi.
na
Washikadau wa muziki Malindi wanakosekana.
wanakosekana. Na ukiangalia Malindi kuna studio nyingi, Malindi kuna wasanii wa kitambo ambao bado hata leo wapo.
Ndio. Ndio.
Je, unaona ni kitu gani ambao kinafanya kwa Malindi music inakosa ya au stakeholders?
Najua wale ambao saa hii ni wawe ma stakeholders ni wale wasanii wa kitambo. Unaona? Na wale wasanii wa sasa ambao ndo wanajiita ni wasanii wa sasa, kitu wanakosa ni nidhamu. Kwa sababu huwezi tukana babako siku zote.
Kweli
Babako ni babako, hata akifanya vipi ni babako. Amekutangulia. Ukimpa heshima ndo akatakutafutia njia ya wewe
kufikia pale unataka.
pale unapotaka. Lakini kama wewe ulianza juzi, kuna mwenzako alianza kitambo na humpi heshima, unamwambia wewe hujui kitu, hujui nini. Unaona? Atakusaidia na nini unafikiri? Kwa hivyo mimi nawashauri hao wasanii ambao saa hii ndo wana trend, walianza muziki juzi, unaona? Tafadhali wakitoa heshima kwa wale wasanii wa zamani watafanikiwa na watabadilisha hii Malindi.
Sawa.
Wasanii wa zamani walijaribu mbinu zao na wakaeka jina juu la Malindi, na kufikia saa hii wamekuwa wa zamani. Kwa hivyo hao wa zamani ndo wanafaa waongoze hawa. Unaona?
Na
Nikisema hivyo namaanisha hata Clean Heart angefuata wale wenzake wa zamani baada amekuja na ile idea. Unaona? Na akifuata wale wenzake wa zamani, bana, mimi siimbi tena. Sawa, nataka tufanye hivi. Wewe ulikuwa zamani lakini sasa hivi nakuona pia wewe huimbi tena. Eh? Nataka hii game tuungane, tusukume hawa watu. Unaona? Tutasaidianaje? Unaona? Hiyo ndio inaweza kufanya nini? Ikawa Malindi kidogo nayo ikawa nini? Ikawa kule juu wanatuangalia sisi. Manake sisi ndio tunajua Kiswahili, sisi ndio tunajua kurap Kiswahili, sisi ndio tunajua kuimba Kiswahili.
kweli
Sisi ndio tuna hisia za kuimba mapenzi
kweli, mapenzi yametoka pwani au
yametoka pwani. Lakini sasa
wapwani wakayaua.
tunakosa mwelekeo mzuri.
Na tukimalizia, Malindi kuna studio nyingi kama tulivyosema.
Yeah.
Wewe kama msanii wa kuimba, ni studio gani ambayo unafanya kazi zako?
Mimi sina studio ambayo nafanya kazi. Mimi nafanya kazi kila studio kwa sababu mimi ni msanii ambaye najitegemea. Mimi si msanii ambaye Mimi nategemea studio. Mimi ni msanii na kazi yangu bwana, niangalie hii kazi nilifanya studio fulani, lakini haikutoka venye nilikuwa nataka. Hapana, hii nyingine ambayo niko nayo wacha nijaribu pale. Kwa sababu nikifanya kazi hii studio yako, mimi lazima wewe nitakulipa. Unaona, na ni kazi hii. Unaona? Kwa hivyo sina studio ambayo nafanya kila studio, bora iwe imeniridhisha na ina uwezo wa ile kazi yangu ambayo nataka kuifanya.
Unafanya kila mahali. Sawa sawa. Na mwisho kabisa, nataka uangalie kamera ile, ongee na msanii wa Malindi ama mwanamuziki wa Malindi.
Ndio, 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 ndio,
Wanasema watu wengi kuwa mziki wa Malindi haulipi.
ndio.
Kwa mtazamo wako unaona vipi na ungetaka msanii wa Malindi afanyeje ili mziki umlipe?
Okay, mimi la kwanza ni kwamba nini, muziki ama sanaa ni biashara kama biashara zingine, ni kazi kama kazi zingine, lakini tusiseme muziki ni kazi, muziki ni biashara. Tukisema muziki ni kazi ni uongo. Kazi ni kazi ya kuajiriwa, biashara ni ya kujifungulia mwenyewe. Kwa hivyo muziki ni biashara, na ukitaka kuanza kuwa na biashara ya muziki mpaka uwe na mtaji, capital. Ukikosa capital, biashara yako haitaendelea, kwa sababu ukianza biashara ya kwanza lazima itafeli, ya pili, ya tatu. Kwa hivyo uwe na mitaji ambayo inafika zaidi ya mara tatu ndo ufaulu. Kwa hivyo na washauri wasanii wenzangu ama wale ambao saa hii wanataka kujiingiza kwenye hili gurudumu la usanii ama kufanya biashara ya usanii ya muziki, biashara ya muziki, angalia kapitali yako mwanzo. Ukishajua kapitali yako inaweza kukufanya wewe uanzishe biashara, basi anzisha biashara.
Kama mtu hana capital
Kama huna capital, hii biashara hauiwezi, kwa sababu kitambo watu wakukubali, lazima uwe umetumia pesa nyingi sana. Kitambo tomato zako ziwe kila siku zinanunuliwa, lazima zimeoza kama sijui niseme kama wanahitaji ile nini yao
nini?
ile huwa wanabebea tomato yani kwa ufupi kule sokoni, Sanduku la tomato mpaka yawe yameoza kama masanduku matatu, ndo watu wajue kwamba kweli kisha yule anauza tomato.
Sanduku la tomato.
Kama wewe una pesa ya sanduku moja tu la tomato na saa hiyo ndo unaanza kufungua kibanda, nafikiri ni nani alikuwa anajua hapo kuna kibanda? Na ufilisike, uanze ufilisike tena, ununue tena zingine, ndo watu wajue kwamba wewe unafanya hiyo biashara. Kwa hivyo muziki ni kama biashara zingine.
Ni sawa sawa. Muziki ni kama biashara nyingine. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya Mr. Wote, yani man wote ukipenda. Ni TRT, nazidi kufuatilia BMTV kama kawa mtu wangu, na usikose kusubscribe.